Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawatesa kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya! Ukiangalia kwa makini, kuna kutoa na kupokea, kwamba Mungu anakuambia ukifanya hivi, mimi nitafanya hivi. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 16, toa, pokea. Sasa sikiliza anachokwambia ufanye. Yeye amekwambia vitu vichache sana katika mambo mengi. Mungu amekuahidi ahadi zaidi ya 14, lakini amekwambia ufanye mambo mangapi? Mawili. Basi anasema la kwanza ule mstari wa 14. Sikiliza kwa makini. Kwa kuwa umekaza kumpenda Mungu, umeendelea kumwomba Mungu asubuhi, umeendelea kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote, kwa kuwa umekaza kumpenda, anakwambia jambo la kwanza ni kwamba Mungu atakufunika katika mbawa zake. Anasema utakaponiita Baba, Baba kwa ajili ya shida hii, anasema nitaitika. Anasema kwa sababu umekaza kunipenda, maadui watakapokutokea atawapiga. Kwa sababu umekaza. Kukaza kunipenda sio kunipenda kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaza, kuamua kweli kwa moyo wako kumpenda Mungu, sio kwa mchezo. Kwa sababu umekaza, sio kwa sababu umenipenda. Umekaza kunipenda, umeonyesha bidii ya kunipenda. Anasema watu 10,000 wataanguka kushoto, magonjwa. Watu 10,000 wataanguka kulia, magonjwa, wewe hayatakugusa. Anasema watavamia watu, watu watapigwa kushoto na kulia, wewe hautapatwa. Anasema kingine cha kwanza. Kwa cha kwanza ni kukaza kumpenda. Sikiza cha pili anachosema. Anasema ataniita nami nitamwitikia. Mambo mawili tu. La kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. La pili, anasema jitahidi uombe. Ataniita, kwa kuwa ataniita nitakuwa naye tabuni. Kumbe kuna tabu. Usisani tabu sio kitu cha, sio kwamba ni bahati mbaya. Anasema kuna wakati maisha yatakupitisha kwenye tabu, kwenye shida. Lazima upite, usije ukadanganyika ukasema mimi ni starehe. No, nilikwambia siku moja huwezi kujua maana ya tumbo kuuma, kama tumbo lako Mungu amekuponya kama hujawahi kuumwa tumbo. Huwezi kujua maana ya chakula kupewa kama hujui njaa. Huwezi kujua maana ya kuumwa kichwa kama hujawahi kuumwa kichwa. Kwa hiyo kuna mambo Mungu atayaruhusu yaje ili kwamba awe pamoja nawe. Hata katika dhiki atapita na wewe. Naomba nikwambie, hamna kitu kizuri ukiwa na mjomba ambaye ana pesa wakati ambapo matatizo yanakuja. Hamna kizuri sasa hivi kuwa na Mungu ambaye anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti nitakuwa pamoja nawe. Ahadi zake, sikiliza. Ahadi ya kwanza anasema atakupa maisha marefu. Atakupa maisha marefu. Anasema siku zako utachukua siku nyingi, atakushibisha. Ahadi nyingine anasema usiku unapolala, kuna watu walali, anasema ataondoa hofu. Wapendwa katika Bwana, huyu Mungu tunayemwamini, tunayemtaja, sio tunamkisia. Na ndio maana kama huduma lazima tusome Zaburi, kwa sababu Zaburi ni unabii. Sasa usisikilize Zaburi kama anapoongea, no, chukulia unabii. Yes, Bwana amesema na mimi, nami nitalitii neno lake. Basi tembea. Mambo mawili: kaza kumpenda Mungu. Jambo la pili amesema mwite. Katika tabu yako usikae kimya, amua kumuita Bwana. Anasema katika tabu yangu nalimuita Bwana, naye akaniokoa na tabu zangu zote. Asubuhi ya leo, kwa sababu tuna Mungu ambaye ni mkuu namna hii, inua sauti yako mwambie nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Nashukuru kwa ahadi zako, nashukuru kwa neno lako, nashukuru kwa uzima ambao umenipa. Inua sauti yako tumuombe Bwana. Rabo sekerebo jama karienda rabo.
Baba, tunakushukuru tena asubuhi nyingine leo ambapo Bwana kwa neema na rehema zako umetupa kibali kuwepo katika nyumba yako. Tunainua mikono yetu juu, tunakuabudu wewe ambaye hujawahi kushindwa, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu ndio jina lako. Mamlaka na uwezo wako ni mpya kwetu kila siku asubuhi. Umetupa kibali hata tumeiona siku ina asubuhi ya leo Bwana. Pokea sifa na shukrani. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu ambaye ndiye mwenye uwezo na nguvu zote. Asante kutupa neema hii Bwana ya afya njema na uzima. Asante kwa ajili ya usiku wote wa jana uliopita, wakati mishale ilipopiga, wakati uwele wa usiku ulipopita, bado Bwana ukatia mioyo yetu ujasiri na neema, na ukatuondolea hofu na mashaka. Na leo umetuweka katika nyumba yako kuja kukuabudu Jehova. Tunainua mikono yetu, tunalibariki jina lako. Hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kufanya mambo makubwa kama wewe, katika jina la Yesu. Ndipo tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba ukaanze nasi Bwana, ukamalize nasi siku ya leo. Neema yako Baba isiyokoma kwa ajili ya maisha yetu ikapate kutuongoza, ikapate kutuinua, ikapate kutubariki na kuyabariki maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. E Roho Mtakatifu wa Bwana, tunaomba uanze nasi, tunaomba pia umalize nasi katika jina la Yesu na aliye hai. Baba, tunakushukuru. Amen. Haleluya. Kaa nami, wimbo namba 103. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami, nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana kaa nami. Sichi neno wapo karibu, nipatalo lote si taabu, kivuli na mboni ya viumi, nitashinda kwako kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Amen. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja linaitwa, naomba tuketi tafadhali, linaitwa E Roho Mtakatifu Unifunike kwa kivuli chako. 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 Wapendwa katika Bwana, kuna kitu kinaitwa kufunikwa na Roho Mtakatifu.
Hakuna mtu duniani ambaye amefanya mambo makubwa bila kufunikwa na Roho Mtakatifu. Ili mambo yaweze kutokea, lazima ufunikwe na Roho Mtakatifu. Ili Waisraeli waweze kusafiri kutoka nchi ya Kanaani kwenda nchi ya ahadi, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana Mungu alipoumba ulimwengu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho Mtakatifu anatembea kwenye maji. Hii ndio siri tunakwambia kuhusu maji ya uponyaji. Hajasema alikuwa juu ya nchi. Anasema Roho Mtakatifu alitembea juu ya vilindi vya maji. Kwa nini maandiko yanasema kuhusu vilindi vya maji? Kwa nini hajasema alitembea kwenye miti? Kwa nini hajasema alitembea kwenye miamba? Kwa nini hajasema alitembea kwenye sehemu nyingine? Anasema alitembea juu ya vilindi vya maji. Kwa hiyo kuna nguvu katika maji. Ndio maana mwanadamu asilimia zaidi ya 60-70 ya mwili wake wote ni maji. Kwa hiyo ina maana kuna kitu cha tofauti sana kwenye maji. Lakini sina tatizo na maji, mimi naongelea kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana baada ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, anapoenda sura ya tatu hapo Mungu akasema na iwe nuru, ni kwamba kulikuwa na kiunganishi. Roho Mtakatifu ni kiunganishi kati ya nguvu ya mwanadamu na nguvu ya Mungu. Ili nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi, lazima Roho Mtakatifu awepo katikati. Na Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye yuko katika pamoja nasi duniani. Na Bwana Yesu alipokuwa anaondoa kitabu cha Luka cha Yohana sura ya 14 akasema, sitawaacha yatima, bali nitawapatia msaidizi, ndiye Roho wa kweli. Kwa leo kuna Roho ambaye yuko pamoja nao, lakini unatakiwa uweze kujua na kutambua. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuwa na bastola umeishika hapa, alafu majambazi wakaja na kisu na fimbo, alafu ukaanza kuogopa, unatetemeka, unakimbia, unasema jamani, wanataka kuniua, wakati una bastola ambayo ungepiga mmoja tu ungekuwa umemaliza. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi. Kuna nguvu ya Mungu ndani yao, lakini inabidi ufanye jambo fulani ili nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi katika maisha yako. Na ndio maana nimekuambia Ukristo bila maombi ni Ukristo uliokufa. Mkristo ambaye haombi anapigwa na shetani na kugaragazwa kama mbwa, kwa sababu shetani haogopi mtu ambaye haombi. Haogopi kwa sababu una Biblia chumbani, haogopi kwa sababu unaenda kanisani, lakini shetani anaanza kuogopa Mkristo anapochukua mdomo wako na kuanza kufungua na kuanza kumwomba Mungu. Ndio maana mashine yote, Mkristo ambaye ni mashine, Mkristo ambaye ana nguvu ni Mkristo anayeomba. Mkristo asiyeomba ni Mkristo wa ovyo kabisa, kwa sababu anakuliwa shetani mchana kweupe, kwa sababu shetani atamdhihirisha kwamba hana kitu. Lakini katika imani yetu kinachotupa nguvu ni kutambuzi, utambuzi wa kwamba mimi ni nani. Naomba nikwambie, haijalishi mtoto amezaliwa kwenye nyumba ya ikulu ya rais au amezaliwa katika nyumba kubwa kiasi gani, asipojijua kwamba yeye ni mtoto wa mwenye nyumba, yeye ni mtoto wa baba ambaye ana mali nyingi, yeye ni mtoto ambaye baba naye ana pesa, ataweza kuwa anaishi maisha maskini akaendelea kuomba hata barabarani kwa sababu hajijui yeye ni nani. Moja ya kosa la Wakristo wengi hawajijui wao ni kina nani. Ninatamani asubuhi ya leo moyo wako uweze kujijua wewe ni nani, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe umefanyika kuwa mtoto wa Mungu na ndani yako kuna nguvu ya Mungu inatembea. Leo naongea, ewe Roho Mtakatifu, weka kivuli katika maisha yangu. Tuangalie mstari wa kwanza, kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Anasema Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Anasema malaika akajibu akamwambia, sikiliza kwa makini. Labda tuangalie 34, sikiliza kwa makini. Natamani usikilize unapokuwa neno la Mungu linasema, tamani umekuja asubuhi mapema, kinachokutoka, kinachokufanya utoke, yaani kinachokupa neema ni neno. Neno, kwa sababu anasema kwamba imani inakuja kwa kufanya nini? Imani inakuja kwa kufanya nini? Kusikia. Kwa hiyo lazima usikie. Usiposikia tutaanza kuomba tu baba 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 tunapiga kelele. No, lazima ujenge msingi wa imani. Kwa kitabu cha Luka sura ya 34 anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mume. Mariamu aliona hali isiyowezekana. Sijajua asubuhi ya leo umekuja kanisani, jambo gani aliwezekani kwako? Lakini sikiliza jibu la Mungu. Mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Nguvu za aliye juu, Roho Mtakatifu, zitakufunika. Ngoja nikwambie, kuna wakati natembea sehemu na kuna nywele zinasimuka, nasema kivuli cha Roho Mtakatifu funika maisha yako. Kuna kitu kinaitwa kivuli. Uwepo wa Mungu, unapokuwepo mapepo yanaondoka, unapokuwepo shida zinaanguka, unapokuwepo magonjwa yanapona, unapokuwepo hakuna mchawi anaweza kupita. Anasema kivuli cha aliye juu kitakufunika. Kwa mara zote muombe Mungu akufunike na kivuli chake aliye juu. Wana wa Israeli walipokuwa nasafiri katika nchi ya jangwa, katika nchi isiyokuwa na matumaini, nchi ambayo ni miba na hakuna hata mvua, tunajifunza kitu cha tofauti. Ukisoma kwa makini katika Biblia uone hata sehemu moja unakuta mvua ilionyeshea, unajiuliza ile nchi ilikuwa na jangwa kiasi gani? Ni pale Mungu alipotaka kuonyeshea chakula ndipo aliposhusha. Naomba nikwambie, maisha hayajaumbwa kuwa marahisi. No, jangwa ni kubwa, lakini inapasa utembee kwa imani. Ukitamka maneno ndipo yanapotokea. Usipotembea kwa imani ukaanza kuogopa mambo unayoona, ukaanza kusema sema maneno unavyoviona, usiangalie unavyoviona, angalia ahadi za Mungu katika maisha yako, na ndipo anga litabadilika kuwa chakula. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na 22. Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na 22. Nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza kwa makini. Anasema, Bwana naye akawatangulia mchana kwa wingu. Kivuli ni wingu. Anasema mfano wa nguzo. Kwa mchana Mungu anakuongoza kwa wingu. Naomba usiache wingu likakutoka kwenye maisha yako, iwe mchana iwe usiku. Unaingia kwenye biashara, wingu. Unaingia kwenye kazi, wingu. Unaingia kwenye elimu, unaenda kufanya mtihani, wingu. Hakikisha wingu lipo, kwa sababu ndio ulinzi wako. Anasema mchana wakaongozwa na wingu la moto au nguzo ya moto kama wingu. Sikiliza baadaye anasema 21. Anasema Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili aongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru. Kwa miaka yote Waisraeli walikuwa wanaongozwa na kivuli. Unapokuwa na wingu juu linakufunika. Leo natamani ujue nguvu ya kivuli. Kiyahudi kivuli kinaitwa episkiazo. Episkiazo, episkiazo. Kwa mtu akisema episkiazo, hiyo lugha ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba kuna kivuli, episkiazo iwe juu yako, kariabosaka na bori. Maana yake kivuli cha aliye juu kifunike maisha. Umemaliza. Hakuna pepo, hakuna jini, hakuna shetani anaweza kugusa maisha yako. Episkiazo, ile kivuli cha Mungu kilicho juu, ndiyo nguvu yako na mamlaka ulionayo. Tusimame. Sema, Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninainua mikono yangu juu. Ninaomba Baba kwa upya kabisa, kivuli cha Roho Mtakatifu kikawe ndani yangu, kikaongoze maisha yangu, kikawe juu yangu napoenda kwenye maombi asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, e Bwana, ukasafishe aina yoyote ya kiungo au jambo lolote ambalo limechafuka ndani yangu, mahali ambapo nilikosa imani, nguvu ya Roho Mtakatifu ikaongoka. Ninaomba msamaha, naomba urudishe Baba neema ya kibali, neema ya uwepo wa Mungu katika njia zangu zote, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wana wa Israeli walitembea katika jangwa, lakini Bwana, kwenye jangwa ukafanya nchi nzuri, ukawawekea na kivuli. Ninaomba kwenye maisha yangu, kama kuna eneo lolote ambalo limekuwa ni jangwa, e Bwana, ninaomba likapate kivuli cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa kivuli chako asubuhi ya leo ukapate kuponya eneo lolote ambalo limeumia katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, Mungu wangu wa mbinguni, uovu wowote ambao unazuia nisiendelee mbele na maisha yangu, e Bwana, ninaomba uangamize katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, ukapate kupanga upya eneo lolote la maisha yangu ambalo limetoka nje ya reli, popote ambapo pana mashambulizi ya shetani, Baba, angamiza kwa moto kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba Mungu wangu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukazunguke maeneo yoyote ambayo yamepigwa barafu na adui katika maisha yangu. Moto, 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 moto katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, unipe maisha ambayo yanaua mauti, ambayo yanaua kifo, nikawe na ujasiri, nikawe na nguvu mpya. Umba nguvu mpya ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba uwashe moto upya ndani yangu, moto wa maombi, moto wa upendo kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba Bwana ukapate kunitia gundi ya Roho Mtakatifu mahali ambapo nimefanya makosa, nikatamka maneno mabaya juu yangu mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uniachilie vipawa vya Roho Mtakatifu vikaongoze na kutawala maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uniachilie vipawa vya Roho Mtakatifu vikatawale na kuongoza maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nainua mikono juu. E Roho Mtakatifu, ukafanyike kuwa kivuli juu ya maisha katika kila eneo, popote napoenda, ninaomba amani yako Bwana, ninaomba uongozi wako Bwana, kuanzia leo, katika jina la Baba, katika jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru. Amen. Wewe unajua eneo gani inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu? Muombe Mungu sasa. Ingia ndani kwenye maombi binafsi, mlilie Mungu, mwambie nahitaji. Ngoja nikwambie, Yesu alisema hivi, je, Mungu hataacha kuwapa Roho Mtakatifu amwambao usiku na mchana? Hakusema hataacha kuwapa nyumba, hakusema hataacha kuwapa gari, hakusema hataacha kuwapa chakula. No, akasema hataacha kuwapa. Kwa majibu ya magumu ya maswali yako ni Roho Mtakatifu. Omba hiyo nguvu, alafu ombea kanisa, na mwisho ombea kwa ajili ya taifa la Tanzania. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Riba sekorianda rabo shabakarianda rebosa. Ekerebajion robosa bakarianda rabo. Ramosakarianda rabo shebekarianda robosa. Riga bakarianda rabo shebekarianda robosa. Remosakarianda rabo shabakarianda rabosa. Rega bakarianda rabo shebekarianda robo. Ramosakarianda rabo shebeka. Rego bakarianda rabo shabakarianda rabo. Ramozekerebo shabakarianda rabo. Rakopa karianda rabo shebeka. Rekoba karianda rabo sakarianda. Rigaba karianda rabo shebeka. Rekoba karianda rabo sabaka. Mekoriante rebazion robosha. Rigaba karianda rabo sabakaremosa. Rikaba karianda robo shebeko. Mekorianda rabo sabakarianda rabo. Mekoriante rebazion robo shaba. Rikaba karianda rabo sebeka. Romo shakarianda robo sakariante reba. Rokaba karianda rabo sebeko. Rekoba karianda rabo shama karianda rabo. Ekoriante rebazion robo shaba. Rikaba karianda rabo sabaka. Roma shekerebazion robo sheka. Rikoba karianda robo sakariante. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, walk in my life. Baba, naomba nguvu ya Roho ya uzima, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu Kwenye kazi, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye huduma, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye masomo yangu, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye chochote ninachofanya. Ee Bwana wa mabwana, inuka leo Bwana, jidhihirishe kwa uweza na mamlaka yako. Kivuli cha Roho Mtakatifu funika maisha yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina.